Karibuni sana ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko naangalia matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni Rajab Wakili Kabonga na hii ni Baraka One TV, na hapa ni Katongo ambako tulikuja kuzunguka haya maeneo ili kuweza kujua hali halisi ambayo iko inaendelea, na mbele yangu niko na kiongozi ambaye anaongoza haya maeneo. Chef Jambo.
Jambo.
Kuna watu sasa hivi maelfu ya watu wako na kuangalia kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wanataka kujua kwanza tunaongea na shefu kwa majina anaitwa nani?
Ndio. Naitwa Ramazani wa Keita Mwenikiage, chef de village wa Katongo.
Okay. Shefu, Katongo ilishuhudia machafuko mengi sana kabla ya ujio wa M23. Hapa maisha yalikuwaje kwa raia wako?
Ndio, nashukuru kwa kufika kwenu hapa. Ndio, kabla ya M23 kufika hapa, maisha ya kawaida ilikuwa vizuri kabisa, na raia ya hapa inaishi kwa kivuvi na kilimo. Hiyo makazi mbili ndio yenye kufanyika hapa sana, na wengine wanaweza pitia kwa kufanya uchuzi kidogo, lakini ziwa Tanganyika na kilimo ndio maisha yetu hapa.
Kilimo ndo haswa haswa, na ndo watu walikuwa wanaishi.
Ndio.
Walivyokuja hawa wa Lugalugha, maisha yalibadilika kiasi gani?
Walipofika maisha yote yakajikuta yamesimama, sababu walipofika hapa mjini walifika karibu siku mbili, siku zingine zote wakapanda milimani, na sisi milimani ndio kwenye mashamba, hakuna namna ya kupanda huko. Hiyo bahari wakakataa, hakuna kuvua. Sasa tukajikuta tuko ulimi ndani ya kinywa, chakula itoke wapi? Ngambo ya Makobola huko ndio kwenye government ipo. Hii ngambo ingine sisi watu wa huku chakula yetu sana inatoka ngambo ya Fizi na Kalemie. Sana ndio tunakataliwa tusiende. Tukajikuta maisha yanakuja nguvu. Nguvu kabisa, nguvu. Ila kwa nguvu za Mungu tupo.
Hizi siku mbili tatu ambazo walifanya hapa, utawala wao ulikuwa ni utawala wa aina gani? Wa chuma ama ulikuwa na legelege?
Bo, unaona wao ni watu ambao tushagombana nao muda mrefu. Natoa explication kidogo, unaona ni sisi walifika huko wakafanya mabaya. Mu 2000 2002 walifika wakafanya mabaya. Sasa ile kusikia tu kwamba Uvira imeanguka, watu wakawa wametoka kwanza na ule oga, basi wanakuja tena ile tabia ya kuua watu, na tuliishi nao hivyo katika mwingine wa kupatikana mafa. Me uoga ulikuwa mwingi, mazoezi sisi na wao hayakuwepo. Tunaweza tukasema kwa mji wa Uvira kwenye walikokaa ni miji mitatu hapa, Kabimba, Katongo, Kigongo, ndio kwenye walionekana kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi, ila msantre vile hawakukaa mule. Mule walifichika tu wakavaa matenisi vile intelligence kao tu mule, lakini huku ndio kwenye nguo za vert zilionekana nyingi nyingi nyingi.
Sasa huku baada ya wao kuja wakakaa siku mbili tatu, wakapanda milima. Nini kilifanyika kule?
Milima ilikuwa ni kwenda kufukuza mzalendo akimbie ili wapate njia ya kuelekea ngambo za Ubembe, sababu walijikuta wao wakienda na barabara njia haitakuwepo. Yeye akienda barabara mzalendo aje ya milima hivi, hatuweza. Kumbe yeye achukue za milima, akimfukuza kwa milima barabara itakuwa rahisi. Sasa bahati yake mbaya anajikuta kule mzalendo ashakuwa kule na government nayo ishakuwa kule, ndio ikawa ni vita. Wao waliingia hapa tariki 11 na walitoka hapa tariki 16, tariki 11 mwezi wa 12, wakatoka hapa tarehe 16 mwezi wa kwanza. Sisi raia tukuwepo tena. Juu ilipofika tariki 30 mwezi wa 12, kamanda akanitumia wajeshi wake waje waniite, tukutana hapa barabarani wa 23.
Kamanda wa
Akaniambia ambia raia itoke, sababu government inapiga drone nyingi, na kweli drone katika mwingine zilianguka nyingi na zikafikia kuwa binti moja wa miaka 13. Nikawa nimeambia raia, ilikuwa mida ya asubuhi, wakaniambia itakapofika midi ama saa 7 tusione raia mwingine, lakini ilifika midi saa 7 raia ikingali. Sasa nilipotoka hapa nyumbani kusema na mimi niondoke, natizama kule raia kuna lalamika, kumbe washaanza piga raia mafimbo.
Mimi nilipokwenda kuwaambia acheni raia, tunaweza ondoka, tuna habari zako, sio ndio chief, wametuambia kama wewe unakataza raia isitoke. Na kweli nilipigwa fimbo mbili tatu nilizipata, na nikatoka mka ukimbia na wakanikimbiza. Bahati nzuri basi mwanadamu ndio hivyo, ndio tukawa tumetoka sana raia, lakini kupigwa nilipigwa fimbo.
Ndio wakati waliambia kwamba raia yote toke ili pabaki sasa uwanja wa vita.
Itoke wazi, chui mbili zipigane, ndio sio wanasema chui mbili zipambane, ile ya nguvu haya itarisi hapa. Ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 12 ndio tukawa tumetoka. Mwingine wa Kigongo, Katongo, Kabimba, hakuna raia ilikuwepo. Yenye kubaki ilikuwa ni ndege tu basi. Sisi wote tukaenda Msantreville.
Na baada ya pale sasa tukasikia huku mambo imeharibika.
Mambo sasa ikawa imeharibika, wakawa wamezidiwa nguvu, government kabidi tarehe 16 usiku M23 ikatoka. Tarehe 17 asubuhi Dimanche government ikaingia. Na sisi lendi tarehe 18 na sisi tukadema. Maisha ya mjini yakawa yametushinda, tukaamua kurudi. Yeah.
Sasa tukirudi nyuma kidogo kwa jinsi ulivyoona hawa watu hivi, kama kiongozi wa serikali hapa wa mitaa, unahisi hawa watu ndani yao ni hao ambao wako nasema ni Wakongomani wenzetu ndio wako wanapigana, ama uliona kuna sura zingine tofauti?
Wengi walikuwa Wanyarwanda. Wengi walikuwa Wanyarwanda. Wengi walikuwa Wanyarwanda na mlikuwa Wakongomani. Wakongomani tuseme watu wa Nord Kivu walikuwemo.
Siku kule mama sisi
Sababu kolonel ambaye alikuwaga hapa alikuwa ni mtu wa Nord Kivu, alikuwa anaitwa Colonel Kakule, mtu mfupi hivi.
kule
Ndio jina yake Kakule. Atuambia mimi niko mtu wa Butembo. Kwanza na wa escort wake wote walikuwa watu wafupi wafupi. Mimi niko mtu wa Butembo mimi. Ah, sawa. Walikuwa wadogo. Na hao wenye kujiita kama ni Wakongomani wengi walikuwa wanatoroka. Wengi walikuwa wanatoroka sababu kutoka hapa kufika hata Bukavu njia ilikuwa wazi, hapakuwa hata vizuizi barabarani. Sasa alikuwa kama na kidogo yake na amepata kwa atapata vazi la civilian, ni kuvua tu na anachukua moto anakwenda, sababu combat zao na hizi zilikuwa tofauti. Lakini sasa zile tulikuwa tunazikuta hata barabarani ama mashamba zipo, wamevua.
wamevua
Raia inakuja kuita chief, njoo twende mwile shamba, kuna nini? Ah, njoo tu. Sasa mnakwenda utakuta uniform ya M23. Mbona hakuna mtu hapa? Amevua huyo. Na hao wakuvua hao ni wengi walikuwa ni Wakongomani wenye wanashuka kwa nguvu huko lakini wale wasili ya Kitusi wale ndio walikuwa wanapambana pambana.
Na kwa kutaka kuweka mambo yakae wazi kwa jinsi ushashuhudia vita, nafikiri vita ya Nona sisi ulishuhudia na ya Demide pia ulishuhudia.
Ndio.
Kati ya zile vita na hii vita yenye ilipiganika hapa, ipi ambayo unaona ilikuwa iko na mfumo tofauti kuanzia nguvu na hata determination ya wapiganaji?
Hii
Hii ilikuwa ni balaa.
ilikuwa ni balaa, sababu hapa kulipigwa bomu, bomu zilipigwa hapa hatujasikia, zenyewe hatujasikia. Bomu zilipigwa hapa kabisa, unasema hapana. Drone zilipigwa, mnaona sisi hapa kwa drone, Demide hapa kwa drone, lakini hapa drone tuziona. Na hata kwa leo watoto wadogo, minyama, ndege tu ikipita kama hivi ndege ya MONUSCO, utaona watoto wadogo na minyama yote nakimbilia ndani.
Hadi mbuzi zilikuwa zinaonekana.
Mbuzi kusikia tu mgurumo, hata leo hivi mbuzi leo kusikia tu mgurumo wa ndege zote zinaingia ndani. Unaona kama hii vita ilikuwa nguvu.
Na kwa sasa maisha ya wakulima, ya wakaaji hapa wamezoea kulima huku milimani, na huku ndo kunasemekana kwamba kuna mambo mengi yalifanyika. Hakuna uoga kwamba labda mtakutana na mabomu huku yametegwa tegwa, bunduki ambazo zimeachwa achwa huku, na pia hata mamaiti za hawa wa M23.
Vita imepiganiwa milimani, na wakati M23 alitoka ikaonekana FARDC wamebakia milimani na wazalendo, na wao wakawa deja mu control ya kupitapita kutazama kumebaki nini, kumebaki nini. Na tulipopata taarifa kwamba maiti zipo, tukaenda Mcentreville, tukaita Croix Rouge ikaja, ilifaa karibu wiki mbili hapo, wakawa napanda milimani wakaenda kuzika. Raia nayo ikawa imepata nguvu ya kwenda mashambani, na hivi kwa leo pana urahisi kabisa watu kwenda mashambani.
Kwa sasa hivi raia yote ya haya maeneo wako salama.
Wako salama kabisa, wako salama. Kwanza tunafurahi kuona watoto wetu tuko nao, Hata kama kutakuwa hiki na kile, lakini ni watoto wetu, mtaongea nao mlugha na mnasikilizana. Kwa hivyo, ila kwa leo nafuu, wakwenda shambani wakwenda, wavuvi ziwani wanakwenda.
Ujumbe gani ambao unaweza ukautuma kwa wale vijana wetu ambao wanajiunga kwa M23 labda kwa kupenda kwao ama wengine wanalazimishwa kuingia? Utapatia message gani?
Message ni kusema kwamba mtu akishaitwa ni rebel ana muda. Kama ulikwenda kwa kupenda kwako, hatuwezi tukakwamba rudi kwa government. Hivi government tunayo, rudi. Government ni baba. Baba asili yake ni kusamehe tu. Rudi kama ni kijeshi, karibu. Kama utarudi kwa maisha yetu ya kawaida ya kiraia, njoo, lakini kurudi. Sababu rebele ana muda, ana muda tu atajisalimisha. Warudi kabisa ili tujenge nchi. Hata ikalia kila siku masasi masasi, hayana sura nzuri.
Na ujumbe kwa serikali yetu?
Ujumbe kwa serikali yetu, ujumbe wa kwanza, sababu wazalendo wamekubali kujitolea, hawakumbuke. Hawakumbuke. Na tunafurahi leo pana movement ya kusema kwamba amewakumbuka kuwapa chochote, na isiwe ndio hiyo mara ya kwanza na mwisho, hapana, iendelee na aendelee kuwahimiza, sababu wao wamejitolea. Unaona ngambo ya wazalendo, wazalendo tuko namna mbili. Sisi ambao tulichukua silaha, sisi nao tuko wazalendo, na wao ambao wamechukua silaha wao nao wako wazalendo. Kumbe government hao ambao wamechukua silaha awalee vizuri, awabembeleze, na wengi wanapenda kuwa wajeshi, asiachie hapo kisha watupe. Hiyo italeta wizi mwingine. Awalee, awaambie njoni sasa jeshi, mambo yote ya kupigana mwisho yaona, njoni tulinde nchi yetu. Wala watakubali haya, wala watakata, warudi kiraia, na sisi tutawaonyesha namna ya kuishi, na zile silaha ambazo zitakuwa hovyo azichukue, na atizame namna ya kuleta maendeleo, sababu wengi watoto na wazazi wamekimbia ubwari hawajaja, wengi wamekimbilia nchi jirani mpaka unafungwa. Atuletee development, tuangalie kisi tutaishi, masomo yasome vizuri, blocage iko nyingi, watoto wenye kusoma kwa kulipa, wazazi hawana kazi. Hata kama tunakuwa na urahisi ya kuroa, ziwe na kataa kuproduce. Mashamba nayo tumekuta mashamba mengi yamengolewa, ha? Utapanda leo na uvune leo, havitawezekana, ni vitu vya mwaka. Kumbe government tizame bisi talea raia yake na mambo yaende vizuri.
Okay. Mimi nakushukuru sana.
Na mimi niwashukuru.
Asante. Bwana, nafikiri tumeishia hapa. Ni kiongozi wa haya maeneo ya Katongo na yote ambayo ameyazungumza ndio hali halisi ilikuwa iko inaendelea haya maeneo.